Salama. Huu sio wakati sahihi wa kulaumiana. Haya tayari ashamwagika. Cha kwanza ni wapi tuwekeze nguvu zetu kwa kumsaidia.
Sawa.
Oya wanangu, kinachonifurahisha mnaongea sana, ila woga wa kufanya maamuzi. Yule dogo ni kenge, tena kenge fulani, hata tukiamua kumuua tunamuua hata kwa fimbo. Lakini kwa nini atumishe vichwa?
Bana? Yani mambo chapu tu. Tunamaliza mission tunakaba. Lakini mimi naona mwayangu tu. Sielewi kitu mjue.
Yaani unataka nani akueleweshe yani wakati unajua wenyewe sisi hapa. Alafu cheki. Kama mbona kulalamika lalamika haya. Unajua mambo ya michuchu haya. Alafu mbona yani sielewi hizi roporopo nyingi. Oa, mnanizingua mjue ni mnaniboa kinoma noma yani. Oa.
Hivi ni macho unajidanganya ama ubongo unanifanyia kazi kwamba huyu ni Saidi ama namna gani bro?
Ah, wala ujidanganyi bro.
Naam.
Huyu ni yeye. The Young Don Yen.
Wacha.
Wewe mwenyewe unajua.
Nakubali. Nakubali.
Eh.
Alafu nikupe pole sana bro.
Asante.
Pole tena sana. Unajua mtaa mzima huu unaamini kwamba wewe haupo hai tena isipokuwa mimi tu niliyekutorosha. Na vile vile nikupe pole nyingine bro kwa changamoto zinazopitia familia yako, ikiwemo ndugu yako Panka.
Mbona?
Bro. Bro ni maumivu. Tena ni maumivu makali mno na yanahitaji moyo sana kuyavumilia hayo. Unajua ndugu yako Panka nilimtorosha kama nilivyokutorosha wewe. Hii ilitokea baada ya kujiingiza katika ugomvi mkali sana na familia ya mzee Matata.
Oye. Usifikirie mnavyoongea siwasikii wanangu. Oya, mimi nawasikia sana tu. Nawasikia sana tu. Sasa sikia. Ona sisi si ndo mashaulini hapa mtaani. Afu ona ule dogo, yule dogo hawezi kutuzingua sisi. Sasa wajua cha kufanya nini? Hapa tunaondoka tunamuibukia huko huko kwake. Kitu cha kwanza ni tukimpata tu. Eh? Oya, tunamkunja kama anavyomkunja dadangu. Yaani kabla tukate kichwa chake, tunamkunja kama anavyokunja dadangu yani.
Hapo hapo sasa tunapataka sasa. Mimi naanza naye mimi huyo, sawa.
Kwanza mwantia hasira kishenzi ka vipi, tuondokeni.
Okay. Lakini pia acha nikushukuru bro kwa sababu umenisaidia sana.
Naam.
Umenifanyia connection ile mpaka nimekwenda ku train karate.
Ndio.
Na sasa hivi nimebobea. Alafu ulimficha wapi pengine?
Hapo poa. Karibu tu hapa nilimpeleka kwa hapa Kibarani kwa mzee Mwandege. Hata sasa hivi ukitaka tunaweza kwenda ukamwona.
Mbona nishtua, kuna mapya gani? Njoo.
Kumbe Panka alitoroshwa na Evra na kwenda kumficha kijiji cha Kibarani mji wa Mwandege.
Hizo taarifa umezitoa wapi?
Nimemsikia Evra akimwambia Saidi yule kakae Panka aliyepotea. Kumbe hajafa. Na yeye ndiye aliyemfanyia connection ya training ya karate. Hivyo basi amemchorosha baada ya kuona ugomvi umezidi ili kunusuru uhai wa Panka.
Asante kwa taarifa.
Kwani Mungu umenipangia nini mimi? Si heri wanangu wangekufa tu kwa njia salama, ningewazika na kushukuru, kuliko kupotea kwa njia za kutatanisha. Wa kwanza alipotea hivi hivi, na mpaka sasa hivi sijamjua alipo. Mwanangu tegemezi ndiye huyu, naye pia amepotea. Oh, mwanangu huyo
Mamangu mwenyewe.
jamani.
Buna Asante.
Ah, karibu mwanangu. Ui,
Ni siku nyingi.
sana nipo salama mwanangu.
Upo salama? Asante mama.
Mungu namshukuru, amenilindia mwanangu mpaka amemleta salama nyumbani. Kwa kweli hakuna wa kumfananisha. Ehe, niambie.
Kwanza pole sana mamangu kwa kuondoka bila kuaga.
Asante.
Najua nilikuweka kwenye kipindi kigumu, ila nilipokuwa nilikuwa salama tu.
Kweli.
Hiyo ni swala tu la kutimiza ndoto yangu ya kuwa mwanakarate bora zaidi. Na nikutoe hofu mama, mama Panka hajafa.
We, wacha we.
Yupo hai.
Panka huyo huyo. Mungu wangu, namshukuru. Ehe.
Alikimbia tu sekeseke lililomzonga na nimeambiwa alipo.
Umemjua sasa?
So ningependa uniruhusu nimfuate, na kama nikirudi basi nitakaa, tutasettle na tutazungumza kwa kina zaidi.
Kweli mwanangu, tena sawa, lakini ngoja nikutayarishie chakula ukule, ni kitambo.
Hapana. Ningependa uniruhusu nimfuate, na kama nikirudi basi ndo mambo mengine yatafuatilia baadaye.
Sawa mwanangu, naomba Mungu awatangulie kule mnakoenda.
Amen.
Mrudi salama.
Amen.
Haya, safari njema.
Amen.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Karibuni sana wanangu, jisikieni mko nyumbani hapa. Najua mmefuata ndugu yenu, lakini ndugu yenu kumekuja msichana hapa, ameenda kumwonyesha mtaa hapo chini.
Ndio. Sawa.
Mkiwa mtamsubiri sawa, mkiwa mtamuona yuwakawia, basi kuna kibanda cha Mama Saumu hapo chini yuauza tomato.
Pale chini hivyo.
Yuko hapo.
Okay. Asante mama, na tunakushukuru sana. Sisi wacha tukakutane naye, maana huyu kaka yake ana kimuyemuye cha kumuona. Ni kitambo hawajaonana. Na mama, huyu kijana ni yule kijana niliyekueleza siku ile nilipokuwa namleta huyu Panka hapa. Ya, sasa hii amerudi. Na huyu ni kaka yake.
Sawa, karibu.
Najua ukungu wa mapenzi ndio tayari umekutanda. Ulipo huwezi kushaurika katu. Ila nikukumbushe tu kwamba kunifata nilipo ni kuniongezea tatizo wakati mimi mwenyewe niko matatizoni. Si dawa. Na kuomba turudi nyumbani. Hii ni mitikisiko ya bahari, na kukiwa shwari nitarudi nyumbani hata mimi. Sawa?
Siwezi rudi nyumbani. Kama ni kufa, basi acha tufe wote.
Hili sasa ni tatizo jingine tena. Hapa nitumie busara na hekima ya kutosha.
Umekasirika?
Hapana. Najaribu tu kufikiria vyenye unanipenda na kujitolea juu yangu. Natamani nikwambie ukachukue nguo zako tuje tuishi wote. Nakupenda sana.
Well. Mr. Tetani Boy. Nilikupa muda uachane na dadangu, lakini ukajifanya wewe ndio unajua mapenzi, unamudu kutorosha madada za watu, si ndio? Bebeni utuondokeni.
Lakini mimi
Lakini nini wewe?